Ninyi ni sehemu ya Kiswahili na Kiswahili ni sehemu yenu. Ninyi ni sehemu ya WASTA na WASTA ni sehemu yenu. Angalia hayo mabango, ukitazama kwa makini utaona kuna bendera za nchi mbili, nayo ndio maswali yanayosababisha mimi napigwa vita sana. Huyu wala ala wapi? Ala Tanzania au ala Kenya? Tanzania, Kenya, Tanzania, Kenya. Ndugu wapenzi wa Tanzania, nawapenda nao wananipenda, lakini napenda Kenya zaidi kwa sababu ndio maskani yangu. Katika moja kati ya mashairi ya Shaaban Robert kwenye kitabu kinachoitwa Diwani ya Shaaban Robert, Shaban alilia alipokaribia kufa, akasema, napenda Tanganyika, napenda Kenya, napenda Unguja. Ningeomba ningekuwa na uwezo, siku ya kufa kwangu kichwa changu kizikwe Kenya, moyo wangu uzikwe Tanzania, na kiwiliwili changu wazike watu wa Unguja. Wewe jiulize, mapenzi ulionayo, ungependa nini, ungetaka nini, usingetaka nini? Huyo ni Shaaban Robert. Ametajwa hapa, ametajwa. Ndio. Hivyo kwa Tanzania, asanteni sana. Na mwaka huu wa Tanzania walinialika Tanzania kwenda kunituza. Watanzania katika maisha yangu wamewahi kunituza zaidi ya mara 50. Angalia picha picha hapo utaona mzee Kikwete huyo hapo. Ananipa tuzo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu. Na miaka miwili iliyopita mke wa Kikwete ndiye aliyenituza. Huyu hapa Mama Salma Kikwete. Yule pale ametulia kama mama kutoka Nigeria. Alienda akamwambia Kikwete, wewe ndio sasa mgeni wa heshima mwaka huu. Kuna mtu Kenya, waulize kama amemwalika, atachangia sherehe itakuwa bora zaidi. Ni vizuri kuwadokeza, maana tumeambiwa penda unachokifanya, na kile unachokifanya leo, shughuli unayofanya leo, kazi unayofanya leo ndio kesho yako. Kuna maandishi pale, kesho yako imo ndani ya leo yako. Ukitumia leo yako vizuri, kesho yako itakuwa njema. Ukitumia leo yako vibaya, kesho yako itakuwa mbaya. Alafu utaanza kusema mimi dunia hainipendi. Wewe unaipenda dunia? Mbona ulikuwa duniani na hukufanya kitu? Wewe unapenda dunia wewe? Nayo si yangu. Rais mmoja wa Marekani aliwaambia Wamarekani, mnalialia hii Amerika, Amerika, Amerika hii kuna shida, Amerika hii tusaidie. Akawaambia, wewe unataka Amerika ndio ikusaidie, wewe umesaidia vipi Amerika? Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika nchi yetu. Oh, maisha magumu, maisha magumu, uchumi mgumu. Na wewe ni mgumu ama si mgumu? Lakini hayo tuyaache. Nashukuru sana. Ndugu Mung'ou amekwenda, yupo? Ameondoka kidogo. Umwambie nimempongeza kwa hicho kitabu Shauku ya Mafanikio. Mung'ou alikuwa nacho pale. Nani mwingine ana hicho kitabu? Mimi ninacho. Kabla hatujaondoka nitakuonyesha ili waamini kabisa ninacho. Na ili ufanikiwe lazima utafute mafanikio. Mafanikio utafutwa, mafanikio hayamtafuti mtu. Mafanikio hutafutwa, mafanikio hayamtafuti mtu. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Professor Tommy anasema, success is not an accident. It doesn't come accidentally. You must go for it. You have to work for it. You have to struggle for success. Ukikaa kama jeta, utabaki kama jeta. Tuishi kama nyani. Nyani anapotembea, anaangalia mbele, anaangalia nyuma. Kwa hivyo kutazama mbele na nyuma ndio usalama wa nyani. Tusonge tena kidogo. Yusufu yuko wapi? Sultani. Yule pale, yule aliyesema anatoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Yule bwana mdogo, nyanyuka kidogo tukuone. Huyo ni mtoto wa dada yangu. Sasa ndio nachanganywa kabisa.
Mbona alisema ni wa Dar es Salaam? Mama yake ndiye mkubwa wangu, namfuata huyo. Ni sasa tuko pamoja Kenya. Mtoto wa dadangu ana heshima na adabu, ana Utanzania na Ukenya. Nashukuru, asante, endeleza baba. Sawa sawa. Yule aliyeongea juu ya mitego ya wenda wazimu, na kusema kweli hicho kitabu Mitego ya Wenda Wazimu ni kitabu kweli. Utakuta wahusika wake waliotajwa humo, Sakwa humo, Hassan mwana wali humo. Sasa ndio ujue wenda wazimu ni akina nani. Na amekudokezea kwamba wenda wazimu ni wa aina mbili ndani ya hicho kitabu, mwenda wazimu mwenye akili timamu na mwenda wazimu mwenye akili pungwani. Sasa anza kujiuliza, wewe ni mwenda wazimu mwenye akili timamu au mwenda wazimu akili pungwani? Akakuuliza swali, kati ya mwenda wazimu mwenye akili pungwani na mwenye akili timamu, yupi mwenda wazimu hatari zaidi? Yupi mwenda wazimu mbaya zaidi? Jiulize na ujijibu mwenyewe. Maana lazima upatiwe nafasi ya kufikiri. Kufikiri ni kazi, licha ya kwamba usisahau, kati ya kazi ngumu kabisa kuliko kazi zote duniani, kazi ngumu zaidi ni kazi ya kufikiri. Namba moja, mambo yote ambayo tumeyafanya, jinsi unavyoishi, unafikiri kwanza. Ukifikiri ovyo ovyo, maisha ovyo. Ukifikiri vizuri ndio. Kwa hivyo kufikiri ni kazi, na kazi ngumu kuliko kazi zote duniani ni kazi ya kufikiri. Kazi namba mbili iliyo ngumu kuliko kazi zote ni kazi ya kufanya kazi. Kazi ya kufanya kazi ni kazi ngumu sana. Mtu yeyote anatamani ningepata kazi, wanaosoma wasome mpaka chuo kikuu, nikimaliza masomo nipate kazi. Mpe kazi uone, mwambie hiyo kazi uliyokuwa ukililia hiyo hapo sasa. Mwalimu wangu Amina Vuzo alikwambia wakati akifundisha Kiswahili alikuwa mwalimu peke yake, mwalimu mmoja. Hayo ndio amenipata kwa muda wote ambapo nimekuwa mwalimu wa Kiswahili kwa zaidi ya miaka 30. Nimefundisha Rabal Secondary School nikiwa peke yangu. Nikapelekwa Misiani Girls hapa Kangundo peke yangu. Mheshimiwa Saitoti na rais wetu Moi wakanipeleka Moi Senior Girls, mwalimu mmoja peke yangu. Wakasema sasa wewe tunakupeleka ukafundishe kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Nikapelekwa Mbita High School, mwalimu mmoja. Na kila kidato kilikuwa na mikondo mitatu, 3 streams, kuanzia 1 mpaka 6. Jumla ya madarasa mangapi? Kwa kipindi cha Kiswahili vipindi vine vine mara hizo, hebu fanya hiyo hesabu kwa mwalimu mmoja. Jiulize na ujijibu. Wengine bado hamjafanya kazi ya Kiswahili, bado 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 sana, bado bado. Na utakapoanza na kuanza, uanze lini? Uanze leo, utakuwa bora mara 1000 kuliko ulivyo. Anza, anza, na usingojee sijui utaanza lini. Hii mdogo wangu, hebu nyanyua kile kibao hicho, hebu kilete hapa mbele, kama unaweza kukinyanyua. Wenye macho mazuri wanaweza kasoma. Nasaha hiyo inakwambia siri ya kusonga mbele ni kuanza kusonga mbele. Siri ya kusonga mbele ni kuanza kusonga mbele. Namba 2, usianze kwa kujilinganisha na mtu mwingine. Anza kwa kujilinganisha na wewe mwenyewe. Maneno haya. Unapofanya jambo lolote usiseme fulani alifanya akafanya hivi. Fulani ni fulani, fulani si wewe. Fulani alifanikiwa na mimi lazima nifanye kazi hiyo ya fulani nifanikiwe. Wewe si yeye. Jilinganishe na wewe, ujiulize, jana nilifanya nini na hiyo nini ilinipa nini na nilifanya hiyo nini kwa nini?
Now, Chris Adungo, nakushukuru sana pamoja na wote wa Nation kwa kuniunga mkono sana katika kuendeleza Kiswahili. Makala inayotoa kila Alhamisi yalikuwa akitolewa na ndugu yetu mwenzetu Profesa Ken Walibora. Huyu hapa. Ukitaka kumuona Ken utamuona kwa kutumia meno, meno nje. Na huyu hapa ni Abdul Nur. Yumo? Hebu asimame tumuone. Huyu hapa. Na huyu hapa ni Wallah bin Wallah. Asante. Bado safari haijaanza, ndio tunaanza. Na unaweza. Si pamoja na miaka hii nilionayo bado tunashughulikia Kiswahili. Mwalimu Amina Vuzo ana miaka mingi sana, na kadiri unavyoshughulisha akili zako na ubongo wako huzeeki. Watu wanaofanya kazi vizuri kwa kutumia vichwa vyao hawaugui, hawawi wagonjwa. Wewe umesikia Mwalimu Wallah amelazwa hospitalini mara ngapi? Utangoja sana. Sababu ubongo unafanya kazi. Kinachokufa kwa mwanadamu ni ubongo. Kinachokufa kwenye gari ni injini. Na injini ya binadamu ni nini? Ubongo. Unayo mambo madogo madogo. Hatunayo ukweli wa mambo. Kuwa mchunguzi wa mambo, chunguza mambo. Nenda kanunue kitabu kinaitwa Dibaji za Maisha namba 3. Chunguza mambo. Dibaji za Maisha namba 1 ni huna kichwa. Namba 2, amka kumekucha. Na dibaji namba 4 ni kufikiri ni kazi. Victor Mulama. Bwana mdogo simama. Huyo bwana mdogo huyo tumefanya kazi naye. Huyu kijana huyo. Alipopewa hiyo kazi alikuwa hajui anzie wapi amalizie wapi. Na hata wenzake wanaofanya kazi nao walimwambia huwezi. Lakini sasa bahati nzuri kwake tayari alikuwa ameshazoeana na mimi, alikuwa ameshanijua jua. Na nilishamwambia kwamba anachoweza kufanya yule na wewe unaweza, maana wewe pia ni mtu, na hilo pia ni wazo kwenu, na huo pia ni ujumbe kwenu. Kwa nini fulani aweze na usiweze? Kwani ana vichwa vitatu? Ana nini usichokuwa nacho? Chochote ulicho nacho anacho. Lakini tatizo lako ni moja, unangojea mpaka uambiwe unacho, unangojea mpaka usukumwe. Mwandishi mmoja wa Kiingereza anaitwa John Mason, kwenye kitabu chake You Are Born an Original, Don't Die a Copy. You are born an original, don't die a copy. Wengine tuko photocopy tu. Mimi siwezi kufanya hivi, mama yangu hakufanya. Mimi sijui Kiswahili kwa sababu Kiswahili si mdomo changu. Wazazi wangu hapana jua Swahili. Si tunajua tu English. Alafu anakutungia sentensi ndani ya hiyo English. That girl, she has gone to the shop to buy soap. Ndugu Ngatia, kule kwetu hatuna sh na hatuna z. Shule ni shule, mzazi ni msasi na muwindaji ni msasi. Lakini ukishakubali kwamba you are born an original, unachukua kila kitu kwamba anayefanya ni wewe, anayeshughulika ni wewe. Na ukijua kitu ambacho wazazi wako hawajui, ndio umejua. Nenda umuulize Profesa Ibrahim Hussein katika kitabu cha Mashetani. Kiko pale, angalieni hivyo vitabu. Ibrahim Hussein anakuambia kizaliwacho ni bora kuliko kinachozaa. Kwa hivyo ukijiona una ubora fulani ambao wazazi wako hawana, basi ndio wazazi wamefanya kazi nzuri. Maana ameleta kitu kizuri zaidi. Huyu Victor Mulama sasa anatangaza, aendelea vizuri sana kwa kujiamini.
Kwamba anaweza. Ulitaka kusema kitu au ulitaka kusema neno? Huwa tunasema kitu au neno?
Neno, lakini unajua neno, mwanadamu akizaa neno, ile neno linakuwa kubwa.
Neno linakuwa kubwa kuliko binadamu mwenyewe.
Na
Ibrahim Hussein kwenye kitabu cha Kinjeketile amesoma sana. Mtu wakati nikienda Tanzania niambie uache mahindi yote na mayai yote ya mbuzi Tanzania na maziwa yote ya kuku, acha uniletee kitabu.
nashukuru. Umenifunza kwamba niwe nikishukuru. Kwa hiyo nashukuru.
Mkangai upo? Huyu anaitwa Victor Mlama. Sisi wazee ukituona na akina Hassan Mwana wa Ali tukiwa kwenye kipindi, sisi hatutafuti maneno. Yapo tu. Sisi ni kuniambia tu toa kwa dakika fulani. Mara nyingi Hassan akinipa nafasi namuuliza dakika ngapi? Basi kwenye dakika hizo nitatoa cha kutoa tu. Lakini wewe endelea kutafuta. Atafutaye upata. Na uwezi kupata bila kutafuta. Na ukishapata tumia. Na unapotumia tumia vizuri. Sewacho. Watu wazuri ndio akimaliza kuongea anasema nimesema. Hebu kila mmoja aseme kwa lugha yao, nimesema. Kwa lugha yenu, 1 2 3. Tena. Ah, yeah, ndio. Maitari, Profesa, asante sana kwa kuhudhuria kila wakati WASTA, lakini zaidi zaidi ningependa kuambia kuhusu cheti cha WASTA. Si profesa peke yake. Ukitoka na cheti leo kutoka WASTA, cheti hicho utafika mahali popote. Wapo hata wengine hapa ambao wametumia hivyo vyeti kupandishwa vyeo, kutuzwa, hawakutaja tu. Maitari kwa sababu ya umri wake na heshima zake anataja. Nina kijana mmoja rafiki yangu sana, alikuwa akifundisha Joram G, anaitwa Paul Mwenye. Baada ya kupata tu hicho cheti, akatoka hapa akaenda Makini shuleni. Stella Were, cheti alichopata kutoka hapa. Na ni cheti kweli, hivi ninapoongea na wewe nikionyesha hapa, kila mmoja anasema mwalimu tuache kongamano, nipe cheti mimi niende. Ni cheti bora zaidi na ina bendera mbili. Ya nchi gani na gani? Kenya na Tanzania. Sema pole pole. Sema pole pole. Ndio. Kwa hivyo hivyo vyeti vinasaidia sana, vinaonyesha kwamba wewe una nini cha ziada. Hakuna ziada mbovu. Mmeimbaimba hapa shairi Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Ndugu Ngati ameimba hilo shairi, Mlati ameimba hilo shairi. Hilo shairi lilitungwa mwaka gani? Ukiniambia nakupa zawadi. Shilingi 10,000 za Tanzania au 500 za Kenya. Na lilitungwa na nani?
Najua mtunzi mwaka sijui mwaka
Basi kama hujui mwaka, swali halijakamilika. Jibu halijakamilika. Naam. 1970. Na mtunzi? Wewe ulitaka kutukumbusha mtunzi ni nani?
Ndio. Malenga wa Ziwa Kuu aka Wallah bin Wallah.
Ndio. Nyakati hizo tukiwa wanafunzi, mwalimu aliyeniambia nitunge hilo shairi ni Mwalimu Ruo Kimani. Tukienda kwenye mashindano ya Kiswahili shule za sekondari, tukiwa na mwalimu wangu, ndio nikatunga shairi hilo, Kiswahili kitukuzwe. Muda kitambo sana, mwaka 1975, 71, 71, 72, sasa 75 ndio shairi hilo tukaenda kwenye mashindano, na lilikuwa likishinda kila wakati. Ukimwona mtu amefika mbali, ujue ametoka mbali. Shika hilo, litakusaidia siku moja. Huwezi kufika mbali bila kutoka mbali. Umetoka pale, alafu unasema Nimechoka, umeenda mbali, umeenda mbali, umetoka wapi? Kwale. Itakuwa yule mwenda wazimu mwingine kati ya wale wawili. Tuangalie sana mambo matano. Yule pale alinipigia simu akiwa bado yuko huko Mombasa, niambia nimesikia kuna mambo huku, naja. Na habari hizo za kongamano amepata kutoka Marekani. Huyo mwenzake akamwambia aliye Marekani, wewe na unavyopenda Kiswahili utakwenda huko, nielezee vizuri. Baada ya kupata namba akasema nimweleze kutoka Marekani. Marekani, Mombasa, Mombasa, Wasta. Jamani, tufanye bidii. Hassan, twende kwenye ile awamu nyingine sasa.